Swala la watu ambao wamechukuliwa utumwani, kwa mfano hapa Marekani, weusi walioko hapa na wengine waliofanyiwa mauaji, pengine mauaji ya kimbari maeneo mengine duniani. Je, swala hili ni la mjadala au kupewa fidia ni haki ya walioathirika? Basi ungana nami kwenye Washington Bureau tukijadili swala hili. Sintofahamu kuhusu mjadala wa ulipaji fidia kwa watu ambao wameingizwa utumwani au ambao wamekutana na athari ya mauaji ya kimbari limekuwa ni swala la utata kwa muda mrefu katika jamii. Wiki hii mwandishi wa Sauti Amerika Mariama Diallo anamulika mifano ya ulipaji wa fidia akihusisha maisha ya Wamarekani weusi ambao wamepitia madhila hayo katika nchi hii. Tuungane basi na Harrison Kamau akiisoma taarifa kamili.
Utumwa ulimalizika rasmi Marekani mwaka 1865 na kupitishwa kwa kifungu cha 13 cha katiba, lakini athari zake zimeendelea na kuchangia katika tofauti kati ya watu weupe na watu weusi hadi hivi leo. Kwa sababu hii, wengi wanasema kwamba marekebisho lazima yafanyike kwa kosa lililofanyika na muda wa kufanya hivyo umepita kitambo. Eric Garcetti ni meya wa Los Angeles akizindua mpango wa kulipa fidia.
Today we launch Mayors.
Leo tunazindua wakfu wa mamea waliojipanga kwa ajili ya kutetea fidia na pia usawa wa watu wa maeneo yao. Hivyo kila mmoja wetu atafanya kitu zaidi, akitoa ahadi kutetea haki, kujihusisha na kueneza usawa wa kiuchumi.
Meya wa Los Angeles Eric Garcetti na mamea wa miji mingine 10 wanachukua hatua za kwanza za kuahidi kulipa fidia ya watumwa kwa kundi dogo la wakazi weusi katika miji yao.
When I hear about mayors taking a proactive step to
Ninaposikia kuhusu mamea kuchukua hatua nzuri ya kulipa fidia kwa watu ambao wamejeruhiwa, ni kukiri kwamba utawala wa miji ulishiriki pia katika vitendo vya ukatili ambavyo vimedhuru jamii za weusi na watu weusi mnamo kipindi cha historia yao. Hatukufika katika hali ya kuwa na mwanya wa utajiri ambapo familia za wazungu zina karibu mara 10 zaidi ya utajiri wa familia za weusi kwa sababu tu ya sera ya serikali kuu. Sio tu kwa sababu ya utumwa, lakini kwa sababu pia ya ubaguzi wa rangi wa Jim Crow na ubaguzi wa kihistoria katika sheria za jinai na makazi.
Hata hivyo, mjadala kuhusu ulipaji fidia katika ngazi ya serikali kuu daima imekuwa mchezo wa kisiasa. Perry anasema kumekuwa na mifano mingi ya juhudi za kulipa fidia nchini Marekani na katika nchi nyingine. Miezi miwili baada ya shambulio la bandari ya Pearl ambayo ilisababisha Marekani kuingia katika vita vya pili, rais wa wakati huo Franklin Delano Roosevelt alitoa agizo la kiutendaji dhidi ya Wamarekani wenye asili ya Japan.
Many, rightfully so, call this one of the darkest times in American history.
Aliita kuwa ni moja ya nyakati zenye giza zaidi katika historia ya Marekani, wakati karibu wa Marekani 120,000 wenye asili ya Japan waliondolewa kwa nguvu kwenye pwani ya magharibi na kuwekwa katika kambi za mateso zilizotawanyika kote nchini, ingawa kwa kiasi kikubwa katika maeneo ya ndani sana ya Marekani, maeneo ya tambarare, mengine huko California na hata mbali mashariki kama vile Arkansas. Mengi ya haya yalitokana na wasiwasi wa wakati wa vita kwa madai ya uongo ya serikali kwamba Wamarekani wenye asili ya Japan walikuwa tishio la usalama kwa nchi hii.
Karibu miongo mitano baadaye, hapo mwaka 1988, bunge la Marekani lilipitisha mswada na rais wa zamani Ronald Reagan alisaini sheria ambayo ilitambua na kuomba msamaha kwa kosa hilo na kutoa malipo ya fedha kwa mtu yeyote aliyefungwa. Nchi zingine pia zimekiri na kulipia dhambi zao za zamani pamoja na Ujerumani na Uingereza. Kuanzia mwaka wa 2020, serikali ya Ujerumani imelipa zaidi ya dola bilioni 80 katika malipo ya mauaji ya Wayahudi wengi kama matokeo ya mazungumzo na mashirika ya Yahudi kitaifa na kimataifa. Hapo mwaka 2013, Uingereza iliomba msamaha na ilikubali kulipa fidia kwa maelfu ya wapiganaji wa zamani wa kitaifa wa Mau Mau nchini Kenya ambao walikandamizwa kikatili na serikali ya kikoloni ya Uingereza katika miaka ya 1950. Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya ilikadiria kwamba Wakenya 90,000 waliuawa au kulemazwa na 160,000 walikamatwa. Nchini Kenya, wapiganaji wa zamani wa Mau Mau na wanaharakati walikubali kusamehe wakati huo, lakini walisema fidia ya shilingi 300,000 za Kenya au karibu dola za Kimarekani 3,500 kwa mwathiriwa haitoshi kwa maumivu, mateso na athari za muda mrefu ambazo jamii ilikuwa imevumilia hisia iliyokuwepo kati ya wahanga wengi wa ukatili kwa ujumla.
Shukran sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii na kushukuru kuungana nami. Tafadhali usikose kujiunga nami tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Sunday Shomari.